بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: استاذنت النبي صلى الله عليه وسلم في العمرة فأذن لي. Anahadithia Bwana Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba nilimtaka ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya umra, akaniruhusu. Waqala, na akasema, la tansana ya ukhayya min duaika, usitusahau ewe kijidugu changu katika dua zako. Faqala kalimatan ma yasuruni anna li biha dunya, anasema hili jina alonambia usinisahau ewe kijidugu changu, hili neno lilikuwa zuri sana kwangu. Kwa kweli hata ningeambiwa nipewe dunia yote au nipewe hili neno nilisikie kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ningelichagua mimi kuwa nilisikie hili neno na hiyo dunia sina shida nayo. Jinsi gani ya maneno mazuri niliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa, kwa mujibu wa mlango tunaosoma, ni kuwa miongoni mwa jambo la kheri ni kumtaka Muislamu mwenzio anapoenda kwenye safari ya kheri akuombee dua. Ikiwa mtu anakwenda umra, anaenda hija au hata mazingira ya kawaida, kumtaka mtu akuombee dua ni jambo la kheri sana. Moja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Muislamu mwenzio usinisahau katika dua zako. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, ashrikna ya ukhayya min duaika, ewe kijidugu changu tushirikishe na sisi katika dua yako utakapoomba huko. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazuru Quba rakiban wa mashiyan fa yusalli fihi rak'atayn muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatembelea eneo la Quba ambapo wamezikwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuna msikiti maarufu unaitwa Masjid Quba. Akienda huko Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mwingine akienda kwa kipando akipanda, wakati mwingine akitembea kwa miguu, na akifika kwenye msikiti huu anaswali rakaa mbili, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yati masjid Quba yati wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yati masjid Quba, alikuwa akija kwenye msikiti huu Masjid Quba rakiban wa mashiyan kila sabtin, kila siku ya Jumamosi, kwa kutembea kwa miguu au kwa kupanda juu ya kipando. Wa kana Ibn Umar yafaluhu, na Ibn Umar sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yeye akimuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo. Kwa hiyo pia na hii ni miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutembelea makaburi, ukafika pale ukawaombea dua wale waliokuwepo pale, basi ni moja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam na jambo la kheri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri na atuepushe na yale maovu wanayoyafanya watu kwenye makaburi ya kuwaomba wale waliokuwa kwenye makaburi. Ule ni ushirikina, bali unatakiwa wewe ukifika pale uwaombee wao dua, Allahumma ighfir lahum warhamhum ya rabbal alamin waj'al quburahum riyadal jinan ya rabbi wasamih, warehemu hawaja waliokuwa mbele ya haki, na vile vile jalia makaburi yao yawe ni mabustani ya pepo. Warhamna idha sirna ila ma saru ilaina, sisi turehemu ya Rabbi tukifikia hapo ambapo walipofikia hao. Lakini sio wewe unakwenda pale na shida zako, enyi mliokuwa kwenye makaburi haya matukufu, nipeni hichi nipeni hichi. Sasa huu ni ushirikina, umekuwa unaomba wewe maiti. Kwa hiyo ukifika pale unasema assalamu alaykum ahla qaumin mu'minin, unawasalimia wa inna insha Allah bikum lahiqun, nyinyi mmetutangulia, antum sabaktuna wa nahnu ala al-athar, na sisi tuko nyuma yenu. Ghafara Allahu lana wa lakum, Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na akusameheni na nyie na kadhalika, miongoni mwa dua mfano wa hizo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur uyubana wakshif kurubana wa kullama ahammana ghammana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin.
Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.